Zinakuja sasa hivi. Au unajua mpaka nikusahau.
Mimi mwenyewe nilikusahau bana.
So unajua ukifika hapo wewe hata ukimuulizia yule mtoto ukimuulize mwambie nipeleke kwa Bigi Makofia anakupeleka tu.
Eh. Sasa mimi sijajua, mimi nikajua bado ndo lile jina la Elia.
Ah, Elia tayari nishabadilisha hiyo.
Ah, sawa nimefika.
Wewe ukifika tu hapa uliza Bigi Kofia anakupeleka.
Sawa, okay, itakuwa maana nimefika hapa sioni mtu yoyote, nikasema nikupigie simu tu kama tulivyoongea.
Ah, haina shida. Sasa ndio tulivyoongea.
Eh, kama tulivyoongea tuseme.
Basi tungefika kwanza nyumbani mara moja eh.
Ah, basi sawa.
Sawa tu.
Ah. Vipi lakini majukumu huko bana?
Bana
Bwana ndio hivyo. Unakaa sehemu nyeti?
Ah, ndio hii mwanangu, unajua.
Mm.
Ndio hapo tumefika.
Ndio kwako hapa.
Ah, karibu. Nyumbani.
Mm. Bwana Elia huyo.
Ah, ya wapi hata ukiuliza Elia hapo unapotea.
Ah, siku hizi umebadilika.
Kwa Bigi Kofia.
Ah, Big Coffee. Ah, kweli mjini wewe.
Karibu.
Kwa maisha yako sasa hivi naona maisha plani sasa.
Kaka.
Mjini bana huko ni maisha plani.
Maisha fulani mwanangu, ungemuona kaka yako.
Eh.
Ah, kaka yako ana hela yule. Sasa karibu.
Asante bana.
Ah, choka
Mjini kweli joto.
Ngoja nikuashie na feni
Sawa basi.
kabisa hapa.
Sawa bana. Eh, bwana sasa nadhani tulishaongea
Si ndio kuhusu
kama nilivyokuelekeza kwamba mimi nilikuwa na matatizo na kikubwa hasa ni braza yangu, kwa sababu nina miaka miwili, tuseme tuna miaka miwili hatujaongea naye, kafunga simu moja kwa moja, hapatikani tuseme yani.
sawa. Ndio.
Kwa hiyo nadhani tushaongea kwamba kuhusu na nataka nionane naye yani.
Ah, kuhusu bra zako mimi nitakupeleka.
Eh, ndio.
Na bra zako kweli yule yuko busy, kwa hiyo usione apokee simu wala nini kakuzimia simu, yule yuko busy sana.
Yaani hapatikani kabisa, ile laini inaonekana imefungwa.
Hapatikani. Ah, labda hivyo sasa hivi si unajua mjini huku labda hataki kusumbuliwa.
Aha, sasa kwa sababu umesema nakujua kwake, mimi naona haina haja ya kupoteza muda, twende twende sasa hivi.
Kwake napajua. Sawa, tungeenda sasa hivi? Ah, sasa hapa ngoja kuna mazingira niyaandae hapa ndio twende.
Mm. Basi sawa.
Sawa, ngoja nitoke nje kwanza niangalie maji huku.
Eh.
Sawa, nakuja.
Okay, mimi nipo hapa.
Ah, yeah.
Ah, hivi ni kweli brother nitakutana naye? Ah, sidhani. Ona Mungu tu anioneshe nimuone, maana mimi nimechoka hii hali, nimemhudumia mama peke yangu kama mimi ndo mzazi wangu mimi mwenyewe. Kwa nini? Ngoja tukaone.
Kijijini panasemaje?
Hamna usemi kule bana, si unajua sasa hivi ni msimu wa kuvuna mbaazi vijijini kama unavyojua mpunga na nini.
Ah, unajua mpaka nipo huku mpaka nishasahau sasa hivi ni msimu gani.
Ndio hivyo bana, si unajua tena mjini hapa.
Bwana sawa, nyumba yake ndio hii hapa.
Ndio hiyo hapo eh.
So unaweza ukafika tu hapa. Mimi namjua yule jamaa ni mkali kweli. Sasa mimi nataka asione kama mimi ndo nimekuleta.
Eh. Aha.
Sasa wewe unaweza ukafika tu hapa, geti lipo kwa huko nyuma.
Basi hamna shida. Kwa sababu mimi umenifikisha hapa, nitajaribu kwenda.
Wewe unaenda unafika pale.
Sawa, wewe nenda pale utakaribishwa tu. Sawa, wewe nenda.
Basi sawa.
Sawa, baadaye.
No. No, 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 no. No, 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 no.